Kwa mujibu wa takwimu za sasa, Tanzania ndio nchi inayoongoza duniani kwa kuwa na idadi kubwa ya simba waliopo katika mazingira ya asili. Lakini kama hiyo haitoshi, Tanzania imeridhia mikataba ya kimataifa kama ule wa biashara ya wanyamapori na mimea iliyo hatarini kutoweka, ambavyo vyote kwa pamoja kunazitaka nchi husika kufuata kanuni za kimataifa za uwindaji, hususan uwindaji wa simba.
Ukizingatia kuwa Tanzania ndio nchi inaongoza kwa simba wengi duniani, kwa hiyo tumedhibiti uwindaji wa simba wadogo. Kuna baadhi ya nchi ambazo zilikuwa zina mtazamo kwamba simba wanaowindwa Tanzania ni wadogo na hawakidhi vigezo, wameanza kutuelewa na wameondoa mazuio ya kuingiza nyara. Tulikuwa na shida na watu wa Jumuiya ya Ulaya, lakini tuliwaalika tukawaonyesha utaratibu wetu unavyofanyika, wakaridhia. Pia tulialika wenzetu kutoka Marekani, US Fish and Wildlife Service, walikuja mwaka 2016, tukafanya nao mazungumzo, tukawaonyesha utaratibu tunaotumia na sheria zilizopo, wakaridhika.
Ni katika mafunzo kwa wawindaji bingwa jijini Arusha chini ya mwamvuli wa Wizara ya Maliasili na Utalii, ambapo baadhi ya wawindaji hao wanaonesha utalii wao wa kuzingatia kanuni mpya zilizopo katika uwindaji wa wanyamapori.
Bingwa inatakiwa mwangalifu kumwangalia simba kwa namna mbalimbali, kutoka kwenye pua, kutoka kwenye meno, kutoka kwenye manyoya yake, yani nywele zake zile uangalie rangi yake ye mwenyewe. Na kuwa na hiyo kanuni na utaratibu wa kuwa wa miaka 6 imefanya sasa sisi nchi yetu imekuwa sasa inakaribia kwa mfano. Tumeambiwa kuna Burkina Faso, kuna nchi zingine nayo inaiga kama sisi. Kwa hiyo ni kidogo tunapata credit kama nchi na sisi tunafurahi.
Kwa mujibu wa kanuni mpya za uwindaji za mwaka 2011 zilizofanyiwa mapitio mwaka 2013, simba walio na umri chini ya miaka 4 hawaruhusiwi kuwindwa. Kutoka jijini Arusha, Doto Kadoshi.